Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inatarajia kufanya ukaguzi wa lazima wa magari kupunguza ajali za mara kwa mara zinazotokea ambazo zinasababisha vifo na madhara mengine mengi. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Perreila Sirima amesema hivi sasa ukaguzi unafanyika lakini sio wa lazima, hali ambayo inawafanya wamiliki wengi wa mabasi kutofanya ukaguzi wa magari yao. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Naibu waziri huyu anasema kitakachofanyika sasa ni kubadili kanuni za ukaguzi wa magari ili kuepukana na ajali za mara kwa mara.
Tunafikiria kuanzisha ukaguzi wa magari wa lazima, kwamba kabla gari halijaingia barabarani litakuwa limekaguliwa vizuri kila mwaka au kila baada ya miaka 2, itategemea tutakavyokubaliana.
Mohamed Mpinga ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, anasema ajali za mara kwa mara zinasababishwa na tairi zisizokuwa na ubora.
Hili litasaidia wamiliki wa vyombo vya moto kuzingatia kununua tairi zenye ubora, tairi ambazo hazijaisha muda wake, na sio swala la kuangalia kashata tu ndio wananuweka tairi, lakini kuna swala la ubora la tairi zenyewe kwa jinsi semina hii itakavyotoa na maelekezo yatakuwa mazuri sana.
Sumatra nao wanasema ni muhimu wamiliki na madereva wakaelimishwa kuhusiana na matumizi ya vipuri vipya vya magari ili ajali iwe ni jambo linaloepukika.
Hebu tuelimishane kuanzia sasa, ha? Tuelimishane matumizi bora ya matairi na matairi bora.
Taboa ni chama cha wamiliki wa mabasi ya abiria yaendayo mikoani.
Tumeona zipo changamoto nyingi za kutosha ambazo tunapaswa tuziongee na wenzetu wa TBS kuhusiana na viwango au kuhusiana na namna gani wanaweza wakadhibiti matairi feki.
Uimara wa tairi za gari unalalamikiwa sana. Shirika la viwango nchini TBS na shirika la Superdoll nao wakazungumzia jambo hilo.
Asilimia karibuni 95 ya Watanzania wanatumia vyombo vya moto, na kwa maana hiyo basi ni matairi yanatumika, na kama yanatumika na tano yanabeba uhai wa watu na mali zao, familia zao. Kwa hiyo tairi inachangia kwa kiasi kubwa sana kwa hilo.
Kwa sababu hiyo hatutetei kwamba hakuna matairi mabovu. Kwa hiyo sisi tukishazipata taarifa kwa mtu yoyote, sio tu askari au sio idara yoyote, sisi ni taasisi ya serikali ambayo tupo kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya mtu yoyote yule ambaye anahisi ameathirika na hilo jambo.
Ili kuepukana na ajali za mara kwa mara, wamiliki wa vyombo vya usafiri wanashauriwa kutumia vipuri vya magari vyenye uhakika wa safari, kufuata sheria za usalama barabarani pamoja na kuzingatia afya za madereva. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.